Leo kwenye Dozi Kamili.
Nataka nijikumbushe tena na kukumbusha jamii pia kwamba tunazungumzia nimonia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nimonia ni magonjwa ya mapafu ambayo inasababishwa kutoka ambukizi inayopita kwenye njia ya hewa.
Ndio. Ndio.
Lakini nimonia zina dalili maalum na sio kila mafua ni nimonia.
Ndio. Ndio.
Dalili maalum hizo lazima mama ajue na aangalie mtoto wake.
Ndio.
Mmoja, akiwa mtoto anapumua kwa haraka sana mpaka hizi
Sawa. Pua.
pua ina murimuri, yani inatanuka na inacheza cheza, na anashindwa kupumua, anapumua kwa haraka sana na anapata mchochoto wa mapafu, yani chest indrawing,
Ndio. Inacheza. Ndio. Mchochoto kumaanisha kwamba ni kupanda na kushuka.
kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, na anahema haraka, anashindwa kupumua, pua zinatanuka au zinacheza cheza hapa na anashindwa kupumua.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni dalili, na anakohoa sana, anakohoa mpaka anatapika au anashindwa kumeza yale makohozi yako mengi, yamemzidi nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtoto wako ana homa, anashindwa kupumua, anapumua kwa kasi na mapafu yaingia ndani, mbavu yaingia ndani, anapata mchochoto wa mapafu.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia dalili hizo, mpeleke hospitali mara moja, kwa sababu nimonia inaweza ikahatarisha maisha. Tusisahau hiyo. Hayo mengine yote tuliyozungumza yanahusikana na kuto kupata nimonia, lakini akipata nimonia, nimonia inatibika. Usimcheleweshe mtoto kumpeleka hospitali, mara moja mpeleke hospitali. Daktari akimwona mtoto anahema, anapumua kwa kasi, ana mchochoto wa mapafu, pua ina tunatuna inacheza cheza na ana homa na anashindwa kupumua, mara moja atamwanzishia antibiotic husika, anaweza akamwekea oxygen kidogo kumsaidia kupumua na mtoto atapona.
Inacheza. Ndio. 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 Ndio.
Usihofu, mpeleke hospitali mara moja, usichelewe, mtoto atapona na utaenjoy naye katika maisha yako.
Na hii ndiyo Dozi Kamili. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.